Tuwe pamoja katika kuitizama simulizi inayopatikana ndani ya nasheed hii hapa ya Aggash katika sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Inaanza namna hii, part 1. Hapa mwanzo kabisa kuna logo imeandikwa na Saim Luheta. Katika nasheed zake nyingi nimeona hii logo inatumika mwanzo kabisa.
Tili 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 tili
Kijana mwenyewe Afaaizu Luheta ndo huyu hapa.
Tili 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 tili.
Bila shaka video imetengenezwa na Luheta Production, na nikitizama hapa chini imeandikwa Luheta Records. Bila shaka mpaka audio imetengenezwa na Luheta mwenyewe.
Alizama ujahilini, Ibilisi alimteka, akatanda kwake akilini, kila ovu alijitwika. Pombe, wizi, disko holini, mpaka bangi alivuta.
Mtu yote atakayekunywa pombe, atakayekunywa ulevi ataanza kufanya maasi mbalimbali, kama ni matusi, kama ni zinaa, kama ni kuua, kama ni kuiba, kama ni kunyang'anya. Yote haya atafanya baada ya kutumia ulevi. Tuendelee kusikiza vizuri tuweze kuipata vizuri hii nasheed ya Aggash ambayo kuna simulizi nzito sana.
Wanawake wasona dini, alikesha nao kucha.
Wanawake wasio na dini ni wale ambao wanaweza kasema Mungu yupo ndiyo, lakini hawafuati maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Hawa ndio wanawake wasiokuwa na dini. Mnakuta wamevaa nguo hovyo hovyo, alafu wana maneno mengi ya kujitetea. Ah, bana wale wanajifanya na salisali, wale ndio wenyewe, wale ndio wahuni wenyewe. Sasa wewe unataka ufananishe mwanafunzi anayesoma shule anapata zero na wewe ambaye usomi shule una akili nyingi, mnaweza mkawa sawa? Mwenzako anaweza katoka mpaka na cheti cha form 4, japokuwa kafeli lakini akapata cheti cha form 4. Kwa hiyo wewe ambao uswali na yule anayeswali hamwezi mkawa sawa. Yule anayevaa stara na wewe usiyevaa stara hamwezi mkawa sawa hata kidogo.
Alishawishika sana na marafiki wabaya,
Hapo kuna nukta nyingine ya cheche za hatari kabisa. Marafiki wabaya wanapoteza kabisa. Rafiki bwana, ukifanya ovu, yeye kazi yake ni kuchekelea tu na kukupa kichwa. Na mtu anapopewa kichwa hakuna mtu asiyependa sifa. Mtu ukimpa kichwa tu basi anaangamiza kila kitu. Basi mtu ukimpa kichwa katika ovu atazidi kuongeza maovu. Sheikh Faiz katuelezea kabisa vema hapa. Ehe.
aliwaona wamana, kumbe vichochezi wafaya. Nilimwita taratibu, kwa ghadhabu akaitika, nikasogea karibu na mkono nikamshika.
Baada ya ulevi mtu ana hasira zake tu pale kalala, akatokezea shekhe pale kumuita bwana, kamka pale na hasira za hatari sana. Sasa tizama utaratibu aliotumia Afaiz, akampata taratibu, akamshika mkono, akamwambia nini? Tusikilize vizuri hapa mashairi alivyoenda nayo.
Nikamwambia sahibu, yapaswa kubadilika, jua ametuumba Rabbu kwa ibada, hebu zinduka. Nikamsomea kitabu cha aya zilotukuka na hadithi zake habibu Mtume alotakasika.
Hapo umeipata vizuri hapo. Akamsomea kwanza maneno ya Mwenyezi Mungu kwanza, bi maana kwamba akamsomea Qur'ani pale aya 1 2 3, alafu kisha akamsomea maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maneno akampatia pale moja baada ya nyingine. Ehe, kijana inakuwaje sasa Aggash? Yeye anasemaje baada ya kupewa vitu kama hivi?
Taratibu akalainika, ghafla kanikumbatia, machozi yakambubujika, akijuta analia. Akasema ukweli nakupa, hakika nilipotea, ila sasa ntabadilika, nipo nawe kila hatua.
Yaani kuna watu ambao mtaani ni wahuni kupindukia, lakini wamekosa maneno kadhaa tu kuambiwa. Kuna watu wamepinda kweli mtaani, lakini wanapindishwa na wale wahuni, marafiki zao ambao wanashinda nao, au levi na vitu vingine kama hivyo vya hadaa za dunia. Wakipata mawaidha kidogo tu, maneno mazuri, basi wanaweza wakafanya nini? Wakabadilika. Lakini vipi sasa kwa Aggash? Ameshaahidi kwamba anabadilika. Inakuwaje kweli atabadilika? Inakuwaje marafiki watamwacha kweli? Inakuwaje? Hebu twende vizuri hapa tumsikilize bwana Afaiz anatuambia nini kupitia nashidi hii hapa ambayo ina kisa kizito sana. Tuendelee.
Akaanza badilika, tabia ikawa safi. Swala tano alishika, aswali kila wakati.
Hapo kuna kitu tumekipata kwamba alivyobadilika alisimamisha swala tano. Jamani, hizi swala tano kwa mujibu wa Uislamu kwamba ni nguzo za Uislamu bwana. Ndio maana tunamuona bwana Aggash alipobadilika tu alijikita katika nini? Katika ibada kwanza ya swala tano. Swala tano. Kuna wengine tunaswali swala moja, swala mbili, swala tatu. Sasa yeye akashika swala tano kabisa. Tusikize vizuri, hebu turudie hapa nyuma kidogo ili tupate faida kidogo.
Swala tano alishika, aswali kila wakati. Usiku aliamka, qiyamu laili safi.
Unaona, baada ya kubadilika bwana akawa anasimama mpaka usiku anaswali swala za usiku. Na unaona hapo kawasha mshumaa bwana. Nyumba yake ilikuwa maisha yake ni ya kawaida sana, kawasha mshumaa kama hivyo, anaswali. Hakukuwa na umeme kama tunavyoona hapo. Inakuwa.
Kila sunna alijitwika, hakuwacha hata mswaki.
Kumbe kupiga mswaki ni sunna. Unaona bwana, kumbe kuna faida nyingi bwana katika dini hiyo ya Uislamu bwana. Mpaka kupiga mswaki ni sunna. Unaona kijana akashika mpaka sunna kupiga mswaki kama tunavyomuona hapa yuko ufukweni mwa bahari, anapiga mswaki namna hii.
Qur'ani akajifunza, 30 akahifadhi.
Unaona? Alianza na utaratibu kwanza wa swala, alafu akaja katika sunna akazishika sunna kweli kweli, akawa anapiga mpaka mswaki, alafu akaingia katika swala zima la kuhifadhi Qur'an. Sasa akahifadhi mpaka 30. Hii 30 katumia kufupisha kimfumo wa mashairi, lakini akawa anazungumzia akahifadhi juzuu 30. Tuendelee tusikie vizuri.
Kila pande nilomuuliza, alisoma kama maji.
Yaani pale kwa kigusiwa aya tu au kigusia harufi, jamaa yumo. Kwa hiyo kwa vizuri sana katika nini? Katika kuhifadhi Qur'an.
Nikazidi kumsisitiza, nyuma tena usijerudi, marafiki walokupoteza, musahaba nao basi.
Hapa tunazungumzia katika malezi bwana, mtu anavolelewa ndivyo anavyokuwa. Lata angesema mpigi dawa siku ile ile, alafu akabadilika akaondoka zake akaachana naye, lazima yule mtu angepotea. Wale walinganiaji ni wote, mimi nahisi kama vile kwa jinsi ninavyosikia sikia juu kwa juu kwamba ni kila mtu Muislamu basi anakuwa tabria, ni mlinganiaji, anakuwa analingania. Kuja kutizama vizuri wale mabwana, baada ya kumtoa mtu katika mazingira na kumweka pale, ukuta wanamvuta, ndio maana kunakuwa kuna ibada mbalimbali zinakuwa zinaendelea pale msikitini, na wanakuwa wanatoka kundini kila baada ya wiki, kila baada ya mwezi, ili mradi mtu kumvuta. La sivyo mtu kusema muingize katika dini alafu kamwacha tu, yani umemuingiza tu alafu kamwacha dakika mbili tatu, lazima arudi kula alikotoka. Hiyo ni asilimia kubwa sana, sababu anakuwa haelewi chochote kinachoendelea. Akiingia kwenye msikiti akakuta kimfano kuna msikiti ambao mambo yanayofanyika pale kwenye msikiti, labda imamu anakula hela au imamu hivi, na akisikia zile porojo porojo zile na kaonaona vitu kama vile pale, jamaa atapata adhabu, atasema bana mambo gani, ataamua kurudi zake kule kule alikokuwa, akaenda kufanya maovu, akasema ah, ndio alitokea hata kwa mzee Yusufu yule pale. Tutakuja kumzungumzia siku moja bana. Hapa ngoja tuendelee na nashidi yetu ya Aggash.
Alinielewa vyema na ahadi nyingi alinipa, katu hatorudi nyuma kwa uwezo wake Rabbuka. Nikasema Allahumma, tuongoze paliponyoka, tuepushe na dhuluma, tulinde tusije potoka.
Hapo akawa anasoma dua bwana Faiz akiwa na kijana Aggash huko wamekaa pamoja, wanapiga stori za hapa na pale, wanapeana nasaha za hapa na pale, raha kabisa.
Ghafla mimi nikapata kazi tena sehemu ilo mbali, nikapaswa kwa mama kazi Kwa mujibu ilivyo hali. Nikamwaga frendi Agashi, taonana usijali. Akajawa kubwa simanzi, akasema inshallah kheri.
Kama unavyofahamu katika maisha bwana, kuna harakati za hapa na pale za kutafuta riziki. Kwa hiyo kijana Afaaizu Luheta kidogo akamepata kuna kakazi akamepata, inabidi atoke katika sehemu hiyo aende sehemu iliyo mbali kidogo, ahame makazi ili kufanya kazi ya aweze kupata riziki yoyote. Kwa hiyo akamegana na kijana Agashi, Agashi akanabaki pale pale, afu kijana Faiz anaondoka. Kutengana ni kawaida katika maisha. Sasa kijana Faiz anaondoka, anamwacha Agashi. Je, vipi inakuwaje hapa sasa? Agashi atabadilika, maana kabaki peke yake sasa, yule mlezi wake hayupo, inakuwaje hapa? Na kijana Faiz anaondoka, tujajua anakaa kule kwa muda gani na atarudi au itakuwaje, na kijana Agashi itakuwaje sasa? Story itaendelea kwa upande wa Agashi au itaendelea katika upande upi? Bado nasheed haijaisha, nasheed bado inaendelea. Hii ni katika sehemu ya kwanza, usikose katika sehemu ya pili uweze kupata faida inayopita ndani ya nasheed hii hapa ya kijana Afaaizu Luheta kutoka Zanzibar, kijana safi kabisa. Hakikisha una subscribe channel hii hapa ya DonMooSTUDIO, inapatikana YouTube. Langu jina ni Sheh_Don au Don Mo Mnyika. Asante sana.
Rehma na amani ziwe juu yako mpenzi mtazamaji wa DonMooSTUDIO. Langu jina ni Omari Yusufu Hamza, mmiliki wa Omari Welding Fabrication, na kuomba ufuatilie vipindi vya DonMooSTUDIO.